Kama ambavyo umetizama, wako mastaa wengi ambao leo wamekuja katika birthday party ya mwana, sio? Lakini pia tuko naye mwana muhusika mwenyewe wa party au vipi, ambaye ndiye amefanya watu wote wamekuja, wamekula na kunywa na nini na kupiga story nyingi. Mambo vipi?
Poa bana.
Fresh kwanza.
Fresh ile mbaya.
Siku ya leo ina tafsiri gani kwako?
Lazima ukumbuke siku ya kuzaliwa. Hakuna sikukuu kubwa kama sikukuu ya kuzaliwa. Hizo nyingine ni viunganishi tu, lakini sikukuu ya kuzaliwa kuna wengine hawajafika, wamekufa, wako mahospitalini. Kwa hiyo kama umefika mzima, una kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Watu wengi ambao wamekuja hapa walikuwa wanazungumza kitu kimoja. Watu wengi wanaona mshikaji kama birthday zake huwa anapania sana mwanangu. Hii inakuwa vipi? Nataka kufahamu hapo.
Sio kupania, ni swala la kujipanga. Yaani mimi hakuna kitu ambacho nafurahi kama siku ya kuzaliwa, na kizuri zaidi ni malezi ambayo tumefundishwa na wazazi. Yani wametuanza kufanyia sikukuu za kuzaliwa toka tuko wadogo. Kwa hiyo tunakuwa tunafanyiwa, sasa hivi tunajifanyia wenyewe kwa sababu tuna uwezo wa kufanya hivyo.
Watu wengi wamekuwa wakikuona una roll na mastaa wengi sana Bongo. Kwa mtu ambaye afahamu anakuona ona mshikaji, huwa unafanya nini sasa?
Mimi ni mfanyakazi, nimeajiriwa na kampuni inaitwa Integrated, na kampuni ile inadili na mambo ya matangazo. Na ujue kuna unapopeleka ujumbe kwa watu mbalimbali, mastaa lazima wahusike pia ili kuweza kufikisha ujumbe. Kwa hiyo mastaa wengi tunakuwa tunawatumia kwa ajili ya kufikisha ujumbe kupitia kazi zetu za promotion. Labda let's say umepewa kazi na kampuni fulani na hiyo kampuni inahitaji star fulani, lazima umface yule star, uongee naye, mkubaliane, then afanye kazi yako. Ndio maana muda mwingi niko nao hawa jamaa.
Kunakuwa na ugumu gani pale ambapo unakuwa na tangazo and then unataka kumfuata msanii? Cha kwanza huwa unatizama nini au unafikiri huyu ana hichi na hichi, nikienda itakuwa sawa?
Unajua mteja yeye ndio mwenye brandi. Kwa hiyo mteja, kila mtu anajua anataka nini. Kwa mfano, mteja labda amedhamini shindano la Miss Tanzania, anakuambia mimi ninahitaji wasichana wa kwenda kusimamia pale. Ushaambiwa Miss Tanzania. Miss Tanzania ni msichana wa namna gani? Ni mrembo, ni huwezi kupeleka labda tuseme, sorry kwa kusema hivyo, huwezi kupeleka Big Mama useme unampeleka kwenda kufanya shughuli ya Miss Tanzania. Kwa hiyo unapomfuata msanii ni lazima ujue kwanza mahitaji ya mteja, anahitaji nini, anataka nini. Ukishajua hivyo basi unajua hapa ni msanii gani ambaye anafiti, au ni bongo flavor gani, I mean bongo movie gani ambaye anafiti kutokana na mteja anachokitaka. Kwa hiyo kumuita msanii au kwenda kumchukua msanii inategemea mteja anataka nini kwenye bidhaa yake.
Kumekuwa unazungumza.
Lost in your